أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول الله تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia tumekutana tena katika kuendeleza darsa hizi fupi ambazo zazungumzia tabia katika tabia za Qur'an, na lengo la kutizama tabia hizi ni kwa sababu tuweze kuzijua tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika aya tuliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kutuambia am hasibtum an tadkhulul janna, ama mwadhania kwamba mutaingia peponi. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, na bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawaona wale wenye kujipinda. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawaona wale wanaojitahidi katika njia zake. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawapa mitihani wale wenye kusubiri katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndugu zangu ndiyo aya ambayo kwamba leo twataka tuondoke nayo katika kutizama tabia miongoni mwa tabia za Qur'an. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuelezea katika aya hii kwamba kuna kitu chaitwa almujahada, kuna kitu chaitwa kujipinda. Yaani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatutaka sisi ambao twalala tukiiota pepo, anatutaka sisi ambao kila wakati twamwomba Mwenyezi Mungu kutupa pepo. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuwe ni wenye kujipinda katika yale ambayo twayafanya, ndiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atubarikie ndani yake. Kwa hiyo katika tabia za Qur'an ni kitu kinachoitwa kujipinda. Yaani hakuna kitu kinachokuja kiurahisi tu mpaka Muislamu ajipinde, mpaka Muislamu awe ataweka sawa mambo yake kwa sababu ya kuweza kujipinda katika mambo ya kheri. Na hapa ndio pale ambapo ulama wamepapatia jina wakapaita Kwamba kuna kitu chaitwa al-iltizamu al-jaddu na kuna kitu chaitwa al-iltizamu al-ajwaf. Al-iltizamu al-jaddu ni ile hali ya kulifanya jambo kwa kujipinda, ni ile hali ya kulifanya jambo kwa kujituma, ni ile hali ya kulifanya jambo na ile hali umeamua kulifanya kisawasawa. Al-iltizamu al-ajwafu ni ile hali ya kulifanya jambo na bado jambo lile bado hujalifanya kisawasawa. Na ukiangalia vizuri aya tuliyoitanguliza, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu, ndio utaona kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatutaka sisi tunaoiomba pepo tuwe kihakika tunayo sifa ya al-iltizamu al-jad. Hauwezi kuipata pepo kama hauyafanyi mambo kisawasawa. Hauwezi kuipata pepo kama hauyafanyi mambo namna inavyotakiwa. Hauwezi kuipata pepo kama hauyafanyi mambo kwa namna ambayo ni ya kujipinda, namna ambayo ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, al-iltizamu al-jaddu ndio ambayo inazaliwa na neno mujahada. Al-iltizamu al-jaddu ndio ambayo inazaliwa katika hii aya, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum. Hii ndio inaotuzalia al-iltizamu al-jaddu ambayo ndio leo tunayoiangalia kama tabia miongoni mwa tabia za Qur'an ambazo ndio tabia za bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika sehemu nyingine katika Qur'an kumkhutubia Nabii Allah Yahya. Mwenyezi Mungu amkhutubia Nabii Yahya akimwambia, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, Yahya kishike kitabu kwa nguvu. Labda utajiuliza, kwa nguvu? Kwani kitabu hushikwaje kwa nguvu? Huyu Nabii Yahya yuambiwa akishike kitabu kwa nguvu, yani ni vipi kushika kitabu kinguvu? Lakini ukiangalia tafsiri za ulamai, miongoni mwao ni Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsirul Qur'ani al-Azim ameandika kwamba biquwa ay bijiddin, biquwa ay biistiqama, yani shika kitabu kwa kujipinda, shika mafundisho yake kwa msimamo, shika mafundisho yake na uyashike kisawasawa. Haya ndiyo ambayo kwamba yatatufanya tuelewe ni nini maana ya al-iltizamu al-jad. Ikiwa Nabii Allah Yahya alayhi salam yuambiwa kwamba kitabu akishike kisawasawa, maana yake ni kama kusema Mwenyezi Mungu yuamtaka mtu ambaye akiwa katika jambo miongoni mwa haya mambo ya dini awe ndani yake kitimilifu. Usiwe katika mambo miongoni mwa mambo ya kidini, lakini kama tunavyosema mguu nje mguu ndani, huwa bado haujaingia katika laini vile inavyotakiwa. Na hapa tuondokeni sasa, tumtizameni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, alikuwa nayo al-iltizamu al-jaddu? Tumwangalie kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, alikuwa akiyashika mafunzo na maamrisho ya dini kisawasawa, ambayo ndiyo al-iltizamu al-jaddu, ambayo ndiyo walamma ya'lamillahu alladhina jahadu, ambayo ndiyo ya Yahya khudhil kitaba biquwa? Jibu lake ni moja tu, ni naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiyashika mafunzo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika hii dini, akiyashika kisawasawa, akiyashika kwa kujipinda, kwa hii sifa ya al-iltizamu al-jad. Na mfano mmoja au mifano miwili itatosha katika kulifafanua hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika mfano wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alipokuwa akitekeleza ibada za sunna. Usiende upande wa ibada za faradhi.
Mtume alipokuwa akitekeleza ibada za sunna alikuwa akizitekeleza kwa ule uzuri zaidi, kiasi cha kwamba imethubutu katika hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisimama usiku mpaka nyayo zake zikifura. Alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake ikifura. Na hapo ndiyo Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akimuuliza Mtume, ya Rasulallah, kwa nini yote haya? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhar. Kwa nini usimame mpaka nyayo zako zifure wakati wewe ndio uliyesifiwa katika surati al-Fathi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama taakhar? Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimjibu na Aisha jibu moja, akimwambia afala akunu abdan shakura, ninapokuwa nimepatiwa ofa kubwa kama hiyo, basi hata shukrani pia siregeshi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimtizama Mtume upande wa kuregesha shukurani, yuwaregesha kikamilifu namna hiyo, yuwaregesha mpaka nyayo zake za fura, yuwaregesha, yuwasimama katika ibada mpaka mkewe amhurumia. Na huo ni kuregesha shukrani katika jambo la sunna. Waonaje upande wa faradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika hali gani? Ukiwa upande wa sunna umetimia namna hiyo kwa sifa ya al-iltizamu al-jaddu, waonaje katika upande wa faradhi sifa hii isitimie na wala isipatikane kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Kwa ukiangalia upande huu tayari utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam sifa ya al-iltizamu al-jaddu ilikuwa ni miongoni mwa sifa zake kubwa. Yani akilifanya jambo yualifanya kwa kulitimiza, tena kwa ile njia mzuri zaidi inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano ni huu huu katika kutoa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nenda ukamsome Mtume, umwangalie alivyokuwa katika upaji wake. Mtume alitoa mpaka masahaba wakawa wanajiuliza moyoni, kwa nini Mtume atoe hivi na sisi tunaohusika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutupa hata kidogo? Kasome katika ghaza Mtume. Mtume aliwaita Makuraish akawapa. Abu Sufiani akampa ngamia 100, akamwambia mwanangu. Mtume akampa mtoto wake ngamia 100, akamwambia mwanangu huyu. Mtume akampa mtoto wake wa pili ngamia 100. Wakaja mabwenyenye wa Kiquraish, Mtume ikawa yuwapa huyu 100, huyu 50, huyu 100, mpaka wale maansar wakapata kitu katika moyo wao. Akaenda kwa Mtume Saad kiongozi wao kumwambia Rasulullah, watu wamezungumza kuhusu kisma ulichokigawanya leo. Mtume akamuuliza, na wewe uko upande gani? Wewe wasemaje? Akamwambia Rasulullah, mimi pia ni mtu katika wao, yani mimi pia nimehisi kwamba leo umetoa ya Rasulullah mpaka sisi wahusika wa kupewa umetusahau. Mtume akamwambia nikusanyie watu. Watu wakakusanywa. Mtume akawatolea khutba kali iliyowaliza kama namna ilivyo katika vitabu vya sira. Lakini wale waliopewa walipokuwa wamepewa kupita kiasi, wakaanza kuitana sasa, haya jamanini, Muhammad yapeana, twendeni, Muhammad yapeana. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wataka kupewa, tupe tupe. Mtume ambia jamanini, kuisha, tupe, wewe unazo. Wakamsonga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakamnyakua kishale chake, wataka wapewe na zimeisha zile za kupewa. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi lau ningelikuwa ninazo idadi ya miba iliyoko katika huu mti, basi wallahi ningeliwapa, na baada ya hapo msingepata kwamba mimi ni bakhili, wala msingeona kwamba mimi nazuia ninachopatiwa na Mwenyezi. Hebu jiulize ndugu yangu, lau ni sisi tumepatiwa uwezo Twaweza tukatoa, tukatoa tena, tukatoa, tukatoa tena, mpaka tukafika mahali ambapo kwamba sasa twataka tutoe mpaka vile vya kuweka hakiba. Kweli twaweza sisi? Aghlabu ya anayetoa miongoni mwetu hutoa na kuna hakiba ameweka. Kwa hiyo anachokitoa na alichokiweka huwa kingi ni alichokiweka kuliko alichokitoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatoa mpaka awaambia wale, ningeliwapa chote na musingeliona kwamba Muhammad ni bakhili au hatoi alichojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ni kutimia kulioje katika kutoa, na huku ni kutoa katika namna ambayo kwamba si namna ya faradhi. Yani Mtume hajalazimishwa na Mwenyezi Mungu kuwapatia wale. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni kuwapa hawa walioshiriki katika vita na kupata ghanima zile. Lakini baada ya yote Mtume sallallahu alaihi wasallama yuwatuonesha ni namna gani ambayo Muislamu atakiwa akiwa yuwatoa, akiwa yuwafanya jambo, awe na sifa inayoitwa al-iltizamu al-jaddu. Sifa hii tumeitoa wapi? Tumeitoa katika ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, katika walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ndugu zangu, kinyume cha al-iltizamu al-jaddu ni al-iltizamu al-ajwaf. Al-iltizamu al-ajwaf ni pale sasa unapomuona mtu dhahiruhu al-iltizamu bid-dini wash-sharia, dhahiri yake ameshikana na dini, dhahiri yake ameambatana na sheria, lakini batini yake ana mambo ya ndani kwa ndani ya chini ambayo yanamvundia na kumharibia kule kushikamana kwake na dini na sheria. Hii swala kwa mfano, swala tunayoiswali ina dhahir na ina batin. Dhahir ni pale atakapoonekana Muislamu amesimama, ameshika mikono, yuwasoma, mdomo atingishika, sote tutasema yule yuwaswali, yuwarukuu, yuwasujudu, yuwaketi tashahud. Lakini kuna kitu batin katika swala, na hichi cha batin ndiyo kinachotakikaniwa, wala sio cha dhahir. Batin, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu autaka moyo wako uwe pale. Batin, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akutaka uwe na khushu'. Batin, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akutaka umwabudu kaannaka tarahu. Sasa inapopatikaniwa batin, waswali katika hali hii ya khushu', adabu, kana kwamba muona Mwenyezi Mungu, ndio tukwambia una al-iltizamu al-jad. Unaposwali sifa ya nje, umefunga mikono, umesimama, lakini moyo wako uko mitaani watembea, ndio pale twakwambia umeswali lakini ulikuwa na al-iltizamu al-ajwaf. Iltizamu al-ajwaf ni kwamba mtu akikutizama akuona umetimia, lakini batini yako kuna mambo mengi katika dini ambayo kwamba yakutatiza, kuna mambo mengi ambayo huyatekelezi katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na upande huu wa pili wa al-iltizamu al-ajwafu ndio upande ambao ukiwa umeushikilia sana utakuharibia upande ule wa kwanza wa al-iltizamu al-jaddu ambao ndio unaotakikaniwa katika Uislamu. Tuangalie hii hadithi ya yule mwanamke ambaye alikuja kutajwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ikamwambia, Rasulullah, kuna mwanamke fulani, mashallah, sadaka yuwatoa, kufunga yuwafunga, yuamka usiku, yuwafanya mema kadhaa. Wakamsifu kwa sifa zote. Na kuna sifa ambazo zikijumuika kwa mwanamke huwa ni mwanamke adimu kama huyo kupatikana. Si rahisi kupata mwanamke mfano wa huyo. Manake wao wenyewe kumsifu kwa Mtume ni kwamba sifa alizonazo ni sifa adimu kwa mwanamke, zikikusanyika kwa pamoja si jambo rahisi. Na ikiwa ni sisi, basi tutaelekeza watoto wetu kwamba hayo ndiyo majumba ya kwenda kuoa, hao ndio wake, hapo ndio mahali pa kuwatakia watoto wetu wake. Lakini baada ya kumsifu wakaharibu mahali pamoja.
Wamemsifu upande wa ibada, upande wa sala, upande wa kuamka usiku, upande wa kutoa, ambapo hizi ndio al-iltizamu al-jaddu, yani ameshikana na mambo kisawasawa ya kidini. Wakamwambia Mtume, lakini walakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, tatizo lake ni moja, ulimi wake huwa akimuudhi nao jirani yake, yani ana tabia ya kuzungumza maneno machafu, badhi'atal lisan, ni mwanamke ana ulimi mchafu kwa jirani, mara kwa mara humtolea maneno ya kumkejeli, mara kwa mara humtolea maneno mabaya. Kwa hiyo hii ya pili sasa ni al-iltizamu al-ajwaf, amepambika kwa mambo mazuri mazuri dhahir, lakini batin kuna uharibifu ambao waendelea, batin kuna mambo mabaya aloko nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu masahaba akiwaambia, la khaira fiha hiya min ahli nnar, mwanamke huyo pamoja na mazuri mlioyataja hana khairi yoyote, bali ni katika wanawake watakaoingia motoni. Pengine utajiuliza, mema yote moja tu ili baya? Naam, waliona ni moja lakini si moja. Watutaka tukiwa Waislamu tuwe Waislamu wa kweli. Uislamu watutaka tukiwa waumini tuwe waumini wa kisawasawa, na ndio hii al-iltizamu al-jaddu. Lakini tunapokuwa waumini nusu nusu, tunapokuwa Waislamu kidogo kidogo, mara tuonekana mara hatuonekani, mara twaswali mara hatuswali, mara twatoa mara hatutoi, mara twapenda watu mara twawachukia, mara tuna mazuri mara tuna mabaya, hapo ndio itakuwa yale mema yetu hayasaidii lolote. Ule upande wa ubaya utachukua nguvu kuliko ule upande mwingine, itakuwa twafutiwa, twayakosa mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika dakika chache tulizoafikiwa leo hii, tumependa tuibainishe tabia hii takatifu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba tuna sifa ya al-iltizamu al-jaddu, yani tukiwa katika Uislamu, tukiwa katika jambo la kheri, tukiwa katika mambo mazuri, tuwe kisawasawa na tujiepushe na sifa ya al-iltizamu al-ajwaf, yani kwa uzuri lakini undani wetu ni mbaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu haangalii dhahiri yetu, bali yuangalia ni nyoyo zetu na matendo yetu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-iltizamu al-jaddu ni katika tabia za bwana wetu Muhammad. Insha Allah taala tujipambeni nayo, maisha yetu yatakuwa mazuri. Na haya tuliyozungumza ni Bwana Mola. Basi mpaka hapa tutakoma. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.